Hujambo mtazamaji wa Zone Media, karibu sana ndani ya Zone Media. Naitwa Victor Moshi, mtangazaji wako kinara kabisa. Sasa nakuletea taarifa kubwa kabisa kutoka pale nchini Yemen kufuatia Wahouthi kuweza kutoa tangazo moja kwa moja kwenda kwa Israel kupitia kwa kiongozi wao wa baraza kuu la kisiasa la Houthi nchini Yemen ambaye ni Mahdi al-Mashat. Sasa taarifa hiyo inasema kwamba kiongozi wa baraza kuu la kisiasa la kundi la Houthi nchini Yemen, Mahdi al-Mashat, ametoa onyo kali kwa makampuni yote ya kimataifa yanayoendesha shughuli zake ndani ya nchi ya Israel, akiyataka kuondoka mara moja au yakabiliane na matokeo makubwa. Akizungumza na shirika la habari la Yemen Saba, al-Mashat alieleza kuwa makampuni yoyote yatakayokaidi onyo hili yatabeba dhamana kamili kwa hasara yoyote itakayotokea kutokana na kuendelea kuwepo Israel. Na inukuu kauli yake, alisema hivi: tunaweza kuchukua hatua zaidi siku chache zijazo, ikiwa ni lazima, hatua ambazo zitaweka makampuni ya uwekezaji katika hatari ya kweli na ya kiwango kikubwa. Mtazamaji wa Zone Media, taarifa hii inahusu kile ambacho kufuatia mzozo kati ya Wahouthi pale nchini Yemen, lakini vile vile jeshi la Israel IDF. Katika hali ambayo inaendelea kwa sasa hivi ni kwamba Wahouthi pale nchini Yemen wamekuwa na mashambulizi ya mara kwa mara ambayo yanakwenda moja kwa moja Israel, lakini pia Israel imekuwa pia na jukumu la kuweza kuyajibu mashambulizi hayo kwa kupambana na makombora ambayo yamekuwa yakitoka nchini Yemen. Sasa kupitia kiongozi huyu wa baraza kuu la kisiasa la kundi la Houthi nchini Yemen, Mahdi al-Mashat, ameyatahadharisha makampuni yote ambayo yamewekeza nchini Israel kwamba yaondoke haraka kwa sababu Wahouthi nchini Yemen wanaandaa mashambulizi mengi zaidi kuelekea Israel. Na kupitia taarifa hii ambayo Mahdi al-Mashat ameweza kuizungumza ni kwamba wanatarajia kuweza kupiga maeneo mengi zaidi kama ambavyo walivyokuwa wakipiga hapo awali. Sasa kwa sasa hivi wamedhamiria kwamba kupanua wigo wa kuweza kufanya mashambulizi katika nchi ya Israel. Sasa ndio maana ameweza kutoa taarifa mapema kana kwamba makampuni yote ambayo yamewekeza nchini Israel kuweza kuchukua tahadhari mapema za kuweza kuondoka katika maeneo hayo, kwa sababu endapo watabaki, amesema kwamba hasara yote ambayo itapatikana kwao wao basi itawahusu wao wenyewe. Al-Mashat aliongeza kuwa uamuzi wa baadhi ya makampuni kupuuza maonyo ya Yemen ni sawa na kujitumbukiza kwenye kamari hatari yenye gharama kubwa. Aidha, alimshutumu waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu akisema kuwa serikali yake inahatarisha uwekezaji wa kigeni kwa sababu za kisiasa. Na nukuu kauli yake, serikali inayopuuza maisha ya mateka wake haitajali usalama wa makampuni ya nje wala uwekezaji wao, mwisho wa kunukuu. Hii ni kauli ambayo amezungumza Mahdi al-Mashat ambaye ni kiongozi wa baraza la kisiasa la Wahouthi pale nchini Yemen. Na amesema kwamba kama ikiwa waziri mkuu wa Israel kupitia serikali yake ya Israel Benjamin Netanyahu anapuuza matakwa ya mateka wake ambao wamechukuliwa na Hamas kufuatia shambulizi la Oktoba 7 mwaka 2023, haiwezi kujali maslahi ya uwekezaji wa makampuni ya kigeni ambayo yamewekeza katika nchi ya Israel. Na hapa Mahdi al-Mashat ameweka wazi kwamba nia yao thabiti ni kwa ajili ya kuweza kufanya mashambulizi katika nchi ya Israel, na amesema kwamba kwa haya yote ambayo ameweza kuyazungumza hapa ni kwa ajili tu ya kuweza kutahadharisha kile ambacho Israel itakumbana nacho katika nyakati za usoni. Wahouthi nchini Yemen wanajipanga zaidi kwa ajili ya kuweza kufanya mashambulizi katika ardhi ya Israel, huku pia Israel ikiendelea kujiandaa kisaikolojia kwa hiki ambacho kiongozi huyu baraza la kisiasa nchini Yemen Mahdi al-Mashat ameweza kukizungumza. Lakini pia alitangaza kuwa mamlaka za Houthi zinatoa muda maalum kwa makampuni hayo kuondoka ili kuepuka madhara makubwa zaidi na kuzuia serikali ya Israel kuhusisha pande nyingine katika matokeo ya sera zake. Lakini pia hapo tunaona inaonekana kwamba huyu kiongozi wa baraza la kisiasa la Houthi nchini Yemen ametoa muda ambao Waruhusu makampuni ya kigeni kuweza kuondoa katika ardhi ya Israel, kwa sababu kile ambacho anakwenda kukifanya katika siku za usoni ni kitu cha hatari zaidi. Na ameweza kuweka wazi kwamba ametoa muda huo ili kuwapa nafasi ya kuweza kujiandaa mapema kuweza kuondoka Israel, kwa sababu kile ambacho Wahuthi wanakuja nacho katika ardhi hiyo kitakwenda kuwaathiri endapo tu watakaidi tangazo hili au kauli hii au agizo hili ambalo limeweza kutolewa moja kwa moja kutoka nchini Yemen. Alionya pia kuwa athari kwa makampuni hayo huenda zikabaki ndani ya Israel pekee, bali zikaathiri shughuli zao za kikanda na hata kimataifa endapo majeshi ya Yemen yataendelea na hatua ya pili ya mashambulizi. Tangu kuanza kwa mashambulizi ya Israel dhidi ya Gaza mnamo Oktoba 2023, majeshi ya Houthi yameanzisha operesheni mbalimbali za kijeshi zikiwemo mashambulizi ya makombora, droni pamoja na vizuizi vya baharini na angani, vikilenga miundombinu na njia za biashara zinazohusiana na Israel. Kile kilichoanza kama usumbufu wa meli katika Bahari Nyekundu sasa kimepanuka hadi kugusa maeneo muhimu ya kiuchumi ya Israel kama bandari ya Eilat na uwanja wa ndege wa Lod pamoja na Ben Gurion. Mashambulizi haya yanaelezwa kuwa ni sehemu mojawapo ya kampeni ya Houthi ya kuishinikiza Israel isitishe vita dhidi ya Gaza na kuondoa mizingiro dhidi ya Palestina. Hali hii imeathiri sana usafirishaji wa kimataifa, vile vile utalii na safari za ndege, huku mashirika mengi ya ndege yakiamua kusitisha safari kwenda na kutoka Israel. Mahdi al-Mashat, kiongozi wa baraza kuu la kisiasa la kundi la Houthi nchini Yemen, ametoa taarifa hii kwa msisitizo kabisa, akisihi kwamba makampuni yote ambayo yamewekeza nchini Israel yachukue sasa hatua za kuweza kuondoka katika taifa hilo la Israel, kwa sababu kile ambacho kinakuja kutoka Yemen kwa Wahouthi kwenye mashambulizi ambayo wanayapanga ni kitu kikubwa na ni cha hatari sana. Sasa taswira ambayo inachukuliwa kufuatia mzozo huu wa Houthi na Yemen ni kwamba Wahouthi wameamua kujitanua zaidi kimabavu kwa ajili ya kuweza kufanya mashambulizi na Israel. Na silaha ambazo Wahouthi wako nazo ni kitu ambacho wanajivunia nacho siku hadi siku, kwa sababu kufuatia taarifa hii ambayo wameweza kuizungumza hadharani kabisa kupitia kiongozi wa baraza la kisiasa, baraza kuu la kisiasa la Houthi nchini Yemen, Mahdi al-Mashat, kuweza kuzungumza hali hii ni kwamba inatoa hofu kwa raia wa Israel kuendelea kubaki na wasiwasi mkubwa, kama tu makampuni ambayo yamewekeza Israel, makampuni ya kigeni yameambiwa kwamba yaweze kuondoka, ni kwamba baadaye endapo watakaidi wanaweza kuja kupeleka hasara kubwa zaidi kwa makampuni hayo kufuatia mashambulizi ambayo yataweza kuendelea katika ardhi ya Israel. Lakini waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ameshutumiwa pia na Mahdi al-Mashat kwamba kama serikali ya Israel kupitia uongozi wake haiwezi kujali matakwa ya mateka ambayo walichukuliwa na Hamas, basi haitoweza kujali maslahi ya makampuni ya kigeni ambayo yamekuja kuwekeza katika nchi ya Israel. Kauli hizi ambazo zinazidi kutoka katika viongozi hawa bado zinazidi kuibua sitofahamu kubwa kabisa, kwa sababu hiki ambacho kinazidi kuendelea kinazidi kuvuta picha mpya kila siku katika Mashariki ya Kati. Kama Wahouthi nchini Yemen wamedhamiria kuweza kutoa muda sahihi kwa makampuni kuweza kuondoka katika nchi ya Israel, sina shaka pia Israel nayo kupitia waziri mkuu wake wa Israel Benjamin Netanyahu na waziri wa ulinzi Israel Katz wanaweza kuja na jibu sahihi na jibu ambalo litakwenda kuwa wazi kwa makampuni hayo kuweza kuwa na amani, lakini vile vile hata raia wa Israel wakabaki katika hali ya usalama zaidi. Japokuwa si rahisi kwa raia wa Israel kubakia katika hali iliyo sahihi kufuatia tishio hili ambalo limeweza kutolewa na Wahouthi nchini Yemen kupitia kiongozi wa baraza kuu la kisiasa la Houthi ambaye ni Mahdi al-Mashat. Tutakuletea taarifa nyingi zaidi. Ikiwa ndo kwanza taarifa hii imeweza kutoka, basi kuna nyingi ambazo zitakuja, mtazamaji wa Zone Media. Sina shaka basi uko pamoja na sisi na nitaendelea kukushukuru sana mtazamaji wetu. Lakini kama bado hujaweza kusubscribe, basi wakati ni huu uweze kusubscribe channel yetu, lakini kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare. Asante na niendelee kukushukuru siku zote kwa ajili ya kutufuatilia.